Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe siku hii ya leo ameweza kuzungumza kuhusiana na chama hicho ambapo bado uchaguzi umezidi kushika kasi kuhusiana na nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Sasa Mbowe amesema kwamba nafasi ya kuionyesha dunia wanayoweza kukijenga ndani ya tofauti hizo zilizopo katika chama hicho. Amesema watu wengi wanaiangalia CHADEMA, wakiwemo wale wa macho ya husda na wivu, na wangetamani kuona mkutano huu unaisha huku chama hicho kikiwa vipande vipande. Mbowe ameyasema hayo Januari 20, 2025 alipofungua mkutano wa baraza kuu la chama hicho uliofanyika katika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Amesema kwa sasa karibu dunia inaiangalia CHADEMA na ndani yake yapo macho ya husda na wivu, akidai kuwa wapo wanaotamani kukiona chama hicho kikiondoka Mlimani City kikiwa vipande vipande na kwamba watashindwa. Tumekuja Dar es Salaam sio kupaniana, tumekuja kuyajenga, kwamba chama hiki tunakijenga, tutakipanga ili mwisho wa siku chama chetu kibebe ndoto za Watanzania. Amesema ni muhimu kuionyesha dunia kuwa chama hicho ni jukumu kubwa tofauti na zao. Mbowe amesema matumaini ya wajumbe wote waliofika mkutanoni hapo watatoka ukumbini wakiwa wamoja. Amesema wasitoe nafasi kwa yeyote anayetaka kukipasua chama hicho na wanapaswa kuonyesha namna wanavyoweza kuijenga taasisi ndani ya tofauti zao. Siku ambayo dunia nzima inasubiri, watesi wetu wanaisubiri, marafiki zetu wanaisubiri, twenzetu tukaonyeshe kwamba CHADEMA ni mpango wa Mungu. Amesema chama hicho kitaendelea kuwa familia pamoja na mivutano midogo midogo iliyopo. Katika mkutano wake wa waandishi wa habari, mkurugenzi wa itikadi na mambo ya nje wa chama hicho John Mrema amesema baraza linalofanya limekuwa na mamlaka ya uteuzi wa wagombea wa uwenyekiti na makamu wake. Usije kushangaa wagombea wa uwenyekiti wakabaki wachache kwa kuwa baraza kuu la leo ndio lenye mamlaka ya kuteua. Baada ya uteuzi huo, amesema kesho wagombea hao watapigiwa kura katika mkutano mkuu wa chama hicho ambacho ratiba yake itaanza majira ya saa 5 asubuhi. Ameeleza wageni zaidi ya 50 watashiriki mkutano huo akiwemo mabalozi wa nchi mbalimbali na viongozi wa kisiasa kutoka nje. Amesema Januari 22 mwaka huu utafanyika uchaguzi wa wajumbe 8 wa kamati kuu watakaochaguliwa na baraza kuu na kisha kupendekezwa jina la katibu mkuu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Freeman Mbowe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.